Last Sunday nilifundisha about deliverance na leo naendelesha hiyo mafunzo, na pia hata Friday nimeguza hiyo mafunzo, na kuna watu wengi wanaotufuata mtandao, wengine wameniongelesha wakaniambia wamesaidika sana. Haleluya. Deliverance huwa tunakomboa watu. Kuna shida zingine zinaingia katika maisha ya mtu, ama tuanzie upande wa magonjwa. Haleluya. Kuna magonjwa inaingia katika maisha ya mtu, magonjwa ya kawaida na magonjwa mengine ni nguvu za giza. Haleluya. Zinakuanga zimeingia ndani ya maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Tutaangalia vitabu kadhaa alafu ndio tuweze kuendelea. Na deliverance ni kusema namna gani ya kwamba kuna kitu, kuna mtu amefungwa mahali anaenda kufunguliwa. Na tunapoongea about deliverance, naongea kuhusu wewe, nakufundisha wewe. Ya, labda yule mwingine ambaye atakuwa ananisikiza kwa mtandao wetu, haleluya. Lakini pia wewe nakufundisha sana. Ukombozi unapokuwa unatembea, tumefunzwa asubuhi na Pastor Jane ya kwamba kuhusu kutii Mungu, haleluya. Kuna shida zingine ni mwanadamu anajiletea mwenyewe kwa maisha, na zingine zinaletwa na watu, na zingine ni kuonewa tu na shetani, haleluya. Lakini za kuletwa na watu unaweza ukaombewa tu na zikaondoka. Bwana asifiwe sana. Za kuletwa na shetani pia mwenyewe bila kufungulia mlango pia zinaweza zikakemewa zikaondoka. Haleluya. Lakini zile za kujiletea wewe mwenyewe ni lazima uelewe ya kwamba zilikuja namna gani. Haleluya. Problem yetu ni moja, kila mtu anataka kulaumu neiba yake. Bwana asifiwe sana. Nataka kuonesha shida inakukula wewe sio ya neighbor, inaweza kuwa iko ndani yako. Praise the Lord. Mapepo ni nguvu za giza, na mapepo haiishi kwa miti. Mwaiwa haishi kwa miti. Naongea kata Kikuyu na Kiluhya yote tutachanganya tu. Mapepo haishi kwa miti, inaishi kwa watu. Mungu anaishi pia kwa watu. Haleluya. Inategemea kwamba na ndani yako ni nini kinaishi ndani yako. Ukiangalia mtu hivi nje, utamwangalia sura na uridhike naye. Haleluya. Anaweza kwa maneno na uridhike nayo, lakini kile kiko ndani yake ukielewa ni kazi nyingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo. Hata wewe mwenyewe kujielewa, unaweza kuwa umezuiliwa mahali, hata utafuta kazi, ukienda kila mahali, kuna pepo ya kufunga kazi. Kila mahali ukienda milango inafungwa, milango inafungwa. Angalia ni nini kiko ndani yako. Kuna kuchukiwa, haleluya. Mimi nachukiwa na watu sana. Kuna spirit iko ndani yako ambayo ina face watu unapoenda. Wacha tusome katika maandiko, kitabu cha Marko, Mark 1:21, tuanzie mahali pale katika jina la Yesu. Na inaamini Mungu ya kwamba natumia dakika chache sana, kile kimekufunga ukijue na tukipige kiondoke, life yako isonge mbele. Haleluya.
Amen.
Yesu alipokuwa anafundisha kanisa la Kristo, aliyofundisha sio watu kusoma tu ibada na kwenda nyumbani. Lazima kungekuwa na ishara na miujiza. Wagonjwa waponywe, waliofungwa wafunguliwe. Hapo ndipo tunasema kwamba Mungu ako. Lakini pa kutoka tu hivyo hapana, lazima kuna shida. Haleluya. Mimi naamini katika miujiza, naamini katika ishara kupitia maandiko matakatifu. Tusomewe mahali pale na Pastor Jackie. Marko, Mark 1 verse 21.
Tunasoma kitabu cha Marko 1 na mstari wa 21.
Yes.
Inasema hivi: wakashika njia mpaka Kapernaumi, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwepo ndani ya sinagogi la mtu mwenye pepo mchafu, Akapaza sauti akisema, "Tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua unani, Mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa umtoke." Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, "Nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uwezo hawaamuru hata pepo wachafu nao wamtii."
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu akaingia katika hekalu, sinagogi, akapata kuna mtu mmoja pale anasoma ibada. Haleluya. Watu walikuwa wanasoma ibada ya kawaida, lakini kuna watu wamefungwa kule ndani. Bwana asifiwe sana. Yesu alipomwangalia, pepo zilipomwona huyo Yesu Kristo, zilianza kupiga kelele, zikamuuliza, "Uko na nini na sisi, wewe mwana wa Mungu?" Haleluya. Sababu umetukuta. Yesu akaziambia, "Funga mdomo, mtoke ndani ya mtu huyu." Haleluya. Na zilipotoka, Biblia inasema ya kwamba akaanguka chini mpaka povu ikamtoka, alafu pepo ikatoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini huyu mtu ako kwa ibada lakini watu wengine wote wako sawa, hawezi wakaona, lakini pepo zinaona Yesu? Pepo ikiwa ndani ya mtu huwa inaona, inajua penye kuna Mungu na penye hakuna Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So huyo mtu alikuwa anafanya mambo ambayo yeye hataki kufanya. Wakati pepo iko ndani yako, inakulazimisha kufanya mambo ambayo wewe hautaki. Tunaona katika Mark 5, Bible inasema ya kwamba Yesu akapata mtu mmoja mwenda wazimu ambaye mapepo imejaa ndani yake. Zilikuwa mapepo kama 2,000 ndani yake. Haleluya.
Amen.
Na huyu mtu sasa, pepo zimemtoa nyumbani, zimempeleka aishi kwa makaburi. Watu wamejaribu kumfunga mikono, wazazi wake wakamshika, anakata pingu. Praise the name of living God. Wakimvalisha manguo anararua, sababu ako na nguvu za mapepo ndani yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pepo zikamtoa nyumbani, zikampeleka aishi mahali ambapo sio pazuri. Wapendwa, sometimes unaweza angalia mzee wako ama mke wako ama mtoto wako ukamchukia bure, lakini chunguza kwanza ni nini kinafanya kazi ndani yake, umsaidie.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo mtu Yesu alipomkaribia, Yesu alimuuliza, "Wewe jina lako ni nani?" Pepo zilisema, "Sisi ni Richo," na ni mtu mmoja. Zinaishi wapi? Ndani yake. Na kila pepo ikiwa ndani ya mtu, kila pepo iko na assignment ndani ya ule mtu. Haleluya. Kulikuwa na pepo ya kumfanya kujikatakata mwili wake, kulikuwa na pepo ya kufanya yeye akatae kuvaa manguo, kulikuwa na pepo ya kukata pingu, hata akifungwa pingu anakata. Haleluya.
Amen.
Unaweza pina kesi ingine kwa mtu umchukie, upiganie bure, lakini kile unapigana nacho wewe hauoni, kiko ndani na kinakuona vizuri sana, kinakuona vizuri, kinajua wewe ni weak. Haleluya.
Amen.
Na pepo kama hujaichokoza haitakuuliza kitu. Utaabudu, utaimba, utasifu, utasema, yani utafanya mambo yote, lakini iko ndani yako. Haleluya.
Amen.
Imetulia. Tunapoangalia maandiko tumesomewa, huyo mtu alikuwa kanisani. Sasa alikuwa kanisani. Yesu alipoingia, pepo zikasema, "Na huyu ni mwana wa Mungu, amekuja kututoa." Yesu akaziambia, "Nyamazeni na muondoke." Bwana asifiwe sana.
Amen.
So unaweza kuwa hata kanisani, ondokeni kwa udini tu. Haleluya. Kujeni kwa Roho Mtakatifu wa Bwana, kujeni kwa Yesu Kristo, ya kwamba Yesu, nataka kujua hii wokovu unanisaidia kwa njia gani? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiende tu kwamba wewe ni mwokovu, kuna magonjwa imeishi kwako mpaka umekubaliana nayo ya kwamba ni magonjwa ya familia yetu.
Ni ya familia yenu, nani alileta? Hata anko alikufa nayo, hata nyanya yangu anakuwa na hiyo ugonjwa. Hizo ni pepo ambazo za familia. Tofautisha, kuna madhabahu za familia na kuna pepo ambazo zinakaanga ndani ya watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii ugonjwa yangu ni ugonjwa ya familia, ni ugonjwa ilimaliza anko yangu, ilimaliza guka yangu, lakini sasa wewe kumbe imekaa ndani yako. Hiyo magonjwa ni ya kurithi, ama kuna mahali ulifungua mlango zikaingia, na pepo zikiingia ndani ya mtu inaingianga moja. Ikikuwa moja itakusumbua. Haleluya! Ikikuwa moja haitakusumbua, zikikuwa mbili hazitakusumbua. Zikikuwa ndani ya mtu pepo 2,000 na zipo sasa ndio zikaanza kumsumbua, kumaanisha unaweza kuwa nazo tano na useme tu "Ngai iwe shangwe, Ngai iwe." Unasonga mbele na unasema mimi najua nakuwa na hasira kali. Mimi hasira yangu, kuna mtu atakuwa mimi nikikasirika, kile nitapata hapo nitakugonga nayo, sio yeye. Kuna pepo ya hasira iko ndani yake, na kazi ya shetani kuiba, kuharibu na kuangamiza. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inakaa kule ndani tu, unasikia kwamba wewe unachukua glasi hapo upasue au upige nayo mtu, na unasema ni hasira, na unasikia kwamba hata anko yake anakuanga hivyo. Pepo inafanya kazi ndani ya huyo mtu ndio inafanya kazi ndani ya anko yake. Huyu hata mkimwombea, sio kwamba baba tumemwombea Mungu mkumbuke, hamjamsaidia. Kwa nini daktari wanajua kuna magonjwa kufanyiwa operation na kuna ingine ya kumeza tu madawa, kuna zingine ya kudunga sindano, kuna zingine lazima zifanyiwe operation ndio vitu zingine zitolewe ndani. Haleluya! Deliverance ni kama operation ya kwamba tunataka tung'oe hii kitu kitoke ndani. Praise the Lord. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine hata ndoto zake anapolala usiku, zile ndoto anaota zenyewe zinamwambia kwamba yeye ako dunia ingine. Ha? Unaota unakimbia, unaota unakula, unaota unafanya mapenzi kwa ndoto na hujui mwenye unafanya na yeye. Zote ni ushetani. Haleluya. Mambo yako yote yanaharibika, unajaribu kila kazi inakataa, kumbe wewe ulifungwa. Kuna pepo zimekufanya kuwa chombo cha kuishi ndani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninatangaza siku ya leo, kila mmoja ambaye kuna pepo imekuzuilia kufaulu katika maisha yako, ninaicommand kwa jina la Yesu ikaondoke kwa maisha yako, ikuachilie uende mbele, ikuachilie ufaulu, ikuachilie ufanikiwe. Haleluya. Kuna pepo ya kukataliwa inaweza kaa ndani, unakataliwa na kila mtu, ha? Mpaka unajiuliza nakuanga na shida gani mimi? Kila mtu anakukataa. Unaweza hama hii plot uhame ile ingine, na hata ile unaenda mmoja, mtu mmoja anatokezea kuangalia hivi na kuchukia tu. Haleluya! Unashindwa sasa, ni kama Nairobi inanikataa. Nairobi haijakukataa, kuna kitu inakudrive, inakwambia lazima urudi mashambani. Haleluya! Kuna kitu inakwambia wewe haupasi kukaa huko. Haleluya! Nataka tuing'oe siku ya leo, ikiwa utakubali tuing'oe. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, unaweza angalia mtoto umemchapa viboko kabisa juu ya makosa yake, na unamchapa mpaka unamtukana, lakini anarudia the same thing kila anafanya, na anaweza fika hapo mchapa na kuangalia hivi, ha? Unamchapa na kuangalia, ni pepo zinakwambia sasa unafanya nini? Unafanya nini? Unadili na pepo ambayo imekaa labda pepo iko na miaka hata kuliko wewe, iko ndani ya mtoto. Bwana asifiwe sana. Vitu zingine kubalini kujipeana kwa Mungu tukombolewe. Haleluya. Kuna roho inaweza tupwa ndani yako. Praise the Lord. Unajaribu kuomba ikuondokee, haiondoki. Wewe unasema pako naombea mdomo, haki Mungu mimi naongea vibaya. Mimi ni mtu wa kuongea vibaya. Eh? Unaomba unaomba. Pako unashika mdomo nikitaka kuongea nisiongee. Lakini the same tu utakuta unaongea vibaya. Sababu kuna kitu iko ndani yako inakudrive.
Kuongea vibaya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wacheni maombi ya painkiller ya kunyamazisha uchungu kidogo. Deal na kilicho ndani yako. Shughulikia mizizi. Haleluya. Mti mzuri hauwezi zaa matunda mabaya, na mti mbaya hauwezi zaa matunda mazuri. Mti unajulikana kwa matunda yake. Hii kukwama kila wakati, unakwama, unakwama, unaota kama unakwama, wengine wanaota wakiwa kwa jamu. Haleluya. Hizo ndoto zinakwambia kuna mti inazaa matunda za pekee ndani yako, inahitaji ing'olewe. Kuna maombi unaweza omba ni kama kata circus, lakini haushughulikii mizizi. Bwana asifiwe sana. Na mapepo inapotolewa ndani ya mtu iko na uwezo wa kurudi kwa njia ina gani? Haleluya. Kwa njia hii, wakati ambapo utakosa nafasi ya kujipeana kwa Mungu tena, zitapata nafasi ya kurudi. Kitabu cha tasoma mstari mmoja tu katika Luke 11:24. Pepo huwa zinarudi, sababu zinapohama ndani ya mtu tunaweza toa zikiwa kama ni tano, tukizitoa zikienda na ukatae kutafuta Mungu tena, haleluya, kukuja katika maombi tena, zinaendana zinazunguka jangwani, zinajiambia turudi tuchungulie nyumba tulitoka, kama tunaweza pata ikiwa nafasi tuweze kurudi mahali pale. Zinapokuja zipate ya kwamba huyo mtu haombi, hafanyi ibada, hatafuti Mungu, anakaa maisha pia uovu. Hizo pepo kama zilikuwa tano, zinarudi jangwani, zinachukua zingine tano kali kuziliko. Sasa zinaingia ndani ya mtu, so mtu anakuwa mbaya kuliko vile alikuwa. Ndio unaweza kuta kwamba kuna mtu alikuwa mzuri tu, unasikia kwamba amerudi nyuma, ameenda hivyo sasa, hata don't care. Haleluya! Hata ukimhubiria na kuambia tunajua ya Mungu, tunajua hata Biblia inasema hivi, hata nakwambia kuna mahali nasema kunywa kidogo. Haleluya! Yaani anajijaza hivyo, huyo ni mbaya sana kuliko hata yule ambaye hajaokoka, sababu zimerudi zote, zilitolewa zikarudi zote. Tusome katika Luka 11 verse 24.
Tunasoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu 11 na mstari wa 24. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, "Nitairudia nyumba yangu niliyotoka."
Nitairudia nyumba yangu niliyoitoka, kumaanisha kwamba pepo zimefanya watu kuwa nyumba ya kuishi ndani. So inapotolewa, inapohamishwa, ni lazima ukae kwa maombi, uwe mtu wa kwenda kwa ibada, uwe mtu wa kusoma neno la Mungu, ndio hiyo nyumba Roho Mtakatifu aweze kaa mahali pale. Haleluya! Ukipatia nafasi hiyo nyumba unakosekana kwa ibada, una mambo mengi, shughuli nyingi za dunia. Sasa hiyo nyumba inafunguka, zinarudi tena, zinaingia ndani. Hakuna nyumba vacant ambayo ni mwanadamu. Kama sio Roho ataishi ndani yako, pepo zitaishi ndani. Haleluya! Huwezi kuwa neutral, huwezi kaa peke yako, lazima kuna kitu kimoja kitaishi ndani yako. Labda kweli Mungu ataishi, ama kama sio Mungu, kuna maroho zitafanya mwili wako kwa nyumba yao. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Naamurusha siku ya leo, chochote kinaishi ndani yako, sema Yesu kitoe siku ya leo. Sema Yesu kitoe siku ya leo. Kuna magonjwa inaweza kuwa inaishi ndani yako, hiyo magonjwa sio ya Mungu, hiyo magonjwa ni kutumwa, ilitumwa. Haleluya! Wacha Yesu aitoe siku ya leo. Ninaamurusha Yesu aitoe, ninaamurusha Yesu aitoe, ninaamurusha Yesu aitoe, ninaamurusha Yesu atoe, ninaamurusha Yesu atoe, ninaamurusha Yesu atoe. Kuna watu wanajaribu biashara zinakataa, kumbe kuna roho inaishi ndani yao ya kupinga kuendelea kwao. Hiyo roho iking'olewa ndani yako, utaanzisha kazi na itapanuka. Kuna watu wako mahali hapa, wako na idea kubwa, wanajenga maduka kubwa, Wamejenga boutique, wamefungua makampuni, lakini kuna roho inaishi ndani inamwambia wewe hauwezi. Unasikia mtu anakuambia kwamba mimi nikianzisha jambo lolote najua huwa haifaulu, hata hii biashara najua itafaulu. Haleluya! Na ni kweli ukianzisha haisongi mbele. Hiyo haihitaji tu maombi peke yake, inahitaji operation ya kiroho. Praise the name of living God. Na siku ya leo ikiwa unakubali, itang'olewa na itakuondokea na utafaulu katika maisha yako.